Chama cha Wiper wajipata matatani baada ya kumtembelea naibu rais William Ruto katika makazi yake Karen. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aahidi kuwaadhibu kwa kusaliti chama. Spika na mtazamaji, nitachukua hiyo tena. Wawakilishi wadi watano wa chama cha Wiper wajipata matatani baada ya kumtembelea naibu wa rais William Ruto katika makazi yake Karen. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ahidi kuadhibu kwa kusaliti chama. Spika wa Machakos Florence Mwangangi alithibitisha kuwa chama cha Wiper kitawaadhibu wawakilishaji wadi hao wawili kwa kusaliti chama.
Wawakilishi wadi watano wa chama cha Wiper wajipata pabaya baada ya kumtembelea naibu rais William Ruto mwezi uliopita katika makazi yake ya Karen alipokuwa na mkutano wa wawakilishi wadi. Kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka amesema kuwa wawakilishi wadi hao sharti waadhibiwe. Kulingana na chama cha Wiper, wawakilishi wadi hawa walivunja sheria na kanuni za vyama vya kisiasa kwa kujihusisha na shughuli za chama kingine. Spika wa bunge la Machakos Florence Mwangangi na kiongozi walio wengi katika bunge la Machakos walisema kuwa ni hatia kwa Tirak Malatia wa wadi ya Masinga ya Kati, Cosmas Ngula wa Matungulu Mashariki, Cosmas Kieti wa Kahewa Kusini, Joseph Wambua wa wadi ya Mbiu na Hagatha Mutunga mwakilishi mteule kujihusisha na shughuli za chama cha UDA. Kisa hiki si cha kwanza kushuhudiwa, kwani vyama vya kisiasa vimekuwa vikitoa adhabu kwa wanachama wanaoonekana kujihusisha na naibu wa rais William Ruto au kujihusisha na chama chake cha UDA. Mwezi Novemba mwaka uliopita, chama kilicho serikalini cha Jubilee kiliwasimamisha wawakilishi wadi watatu katika bunge la Nairobi kwa muda wa miezi 3. Mumbi, Sylvia Kihoro na Millicent Jagero walisimamishwa kwa kwenda kinyume na uamuzi wa chama cha Jubilee katika vikao tofauti vya bunge hilo. Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.